Wengi sana. Kwa hiyo naye akijumlisha na vitu vyake, huyo mtu ana balaa. Wewe ni timu tukimpa Matola. Hi! Matola anatuonyesha maajabu. Wewe unaona leo hii tumempa Matola timu kwa uwezo wa Mungu tumeondoka na alama 3 na goli 3. Na watu wamecheza mpira biliani. Pasi control, pasi dribble, pasi hizo pasi nyingi sana. Unaweza ukachoka.
Ndio tuseme ile Simba mliokuwa mnaitaka imerejea.
Sio hatumaanishi Simba, morali wa Simba yetu naona unarudi.
Yeah.
Kwa sababu ujue Simba ilikuwa, ukiangalia Simba ilikuwa inafungwa fungwa, ndio Simba hii ambayo kitendo cha kocha wetu Selemani Matola kaanzisha kikosi ambacho ukiangalia tu kikosi unajua hili ni kosi la ushindi. Yaani ule ushindi haujaja kwa bahati mbaya.
Yeah.
Wewe mkatakuni unamwekaje nje Yusuf Kagoma? Kwanza Kagoma akiwa dimba la chini pale, hata wale mabeki wa kati wenyewe wanakuwa na amani kwamba tuna mtu salama. Yaani ukimuona mshambuliaji amepita kwa Kagoma mpaka anakutana na zile beki kama mtu alopita kwenye michongoma, unafikiri atakuwa salama?
Yeah.
Lazima ujeruhiwe. Kwa hiyo kitendo cha kupishana na Kagoma unapunguzwa kasi ya kwenda kuwazuru nini goalkeeper na mabeki wake. Kwa hiyo unapomkataa Kagoma, yani unakuwa unatuchanganya wewe, utakuwa yani wewe unatumia elimu gani kumkataa Kagoma?
Unatukosea.
Lakini leo tunashukuru kocha wetu Selemani Matola anaijua Simba na ndio maana wote wanaondoka wanamwacha.
Yeah. Kabisa.
Kuna kitu anakijua, hatumii nguvu kubwa, ndio maana yeye leo kapanga kikosi rahisi na kikosi ambacho hakijampa stress na kimempa ushindi.
Ndio maana
Matokeo mazuri.
Bahati mzuri kikubwa zaidi cha kushukuru mchezaji wetu pendwa ambaye mimi napenda kumuita Mo Salah kutoka Kenya, kwa sababu ni mtu ambaye amekumbana na misukosuko mingi sana katika ujio wake. Ameanza kukumbana na majeruhi tangu akiwa pre-season mpaka ligi inaanza hadi mashindano ya kimataifa hajagusa hata mechi moja. Watu wengi washaongea na mwenyewe anasoma anaona wanamkatia tamaa, yani ni ile hali kabisa ya kuona kama vile tumepigwa, lakini ni kwamba kile ile hali anayopitia katika mpira, hata wale wachezaji wenzake nao pia wanafika hatua wanamuonea huruma. Na ndio maana umeona kitendo cha leo kuingia, bahati nzuri amepata na goli, hamna aliyekaa kwenye benchi, wote wamekwenda kufurahi. Nadhani kupitia goli la leo Mwenyezi Mungu amuepushe na majeraha mengine Bajaber.
Amen.
Tutakuja kumuona yule Bajaber ambaye mpaka Fadlu Davids alivutiwa naye kumleta Tanzania. Ina maana imekwenda kumrudisha morali na kumtoa stress na kumpa confidence ambayo tunatarajia katika game zijazo atakuja kuonyesha uwezo wake ambao uliomfanya atoke huko Kenya mpaka aje Tanzania. Mimi naamini kwenye hilo.
kwamba ndio tuseme kama ni picha la Kihindi ndio kwanza tuko
Ipo kwenye trailer kwa sababu alichokionyesha leo hajafanya makubwa, lakini mtu kuingia na kufunga hilo ni jambo kubwa sana. Hajafanya makubwa, hajapiga pasi nyingi, lakini ameingia na goli. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana. Sawa, kwanza kuna watu wengi kwa prove wrong. Sawa, kama alivyosema brother Bigi, ameingia, amekutana na injury, amekutana na bench, leo hii kaingia, kaonesha kile kitu kwa mimi najua. Ndio maana leo hii tunaona watu wengi, sio sisi tu. Sawa, wewe sisi sababu sisi ni wanafiki, hadi wachezaji wenzake wakaenda wakampongeza. Kwa hiyo alichokifanya ni kizuri sana.
Kila mtu kafurahi.
Kizuri sana.
leo bana, nimeona leo mashabiki wakimpigia makofi Mpanzu. Mechi iliyopita ile walimbeza kweli mashabiki wa Simba.
Najua Mpanzu, najua mpira jinsi ulivyo. Sawa. Mpira jinsi ulivyo, huwezi kila siku kaamka vile vile. Sawa. Kuna siku unaweza kaamka tofauti, siku unaweza kaamka vizuri. Leo Mpanzu kaamka vizuri, umeona anafika, anatoa pasi, watu wanajaribu, wengine wanakosa, lakini unaona ule morali wa ule Mpanzu alivyorudi. Kwa hiyo all in all, watu wengi wanaobeza wachezaji tuache kwanza. Unajua wanasemaje? Tusiongee sana tukamaliza. Kwa sababu kuna watu walimaliza unajua maneno, Mpanzu kachukuliwa na Yanga, Mpanzu ana nini na nini. Lakini leo Mpanzu huyo huyo kaonesha maajabu. Mpanzu huyo huyo leo katupa furaha. Wewe kama shabiki wa Simba ambaye ulikuwa unamsema Mpanzu, utapata hata nguvu tena kumsema Mpanzu? Tusimalize sana maneno. Wachezaji nao wanaona kabisa kabisa.
Kuwa na vipimo. Tumalize na Mo, mchezaji bora akianza kufumbua pazia.
Sema wewe mwambia Mori nichanganya, unajua tajiri Maurice Abraham.
Morris Abraham.
Mimi nakwambia yule ni Miquissone yule ambaye alikujaga wa moto akaenda Galahari. Yaani aina ya michezo alikuwa anacheza Luis Jose Miquissone. Namuona kabisa yani kwa Maurice Abraham tena zaidi ya pale. Kwa mimi bwana yule mtoto naona kama vile asija akatukimbia akaondoka tena Ulaya, tunamtegemea kutoka na umri wake na mpira anaocheza, tunamhitaji.
Yaani unatoa onyo mapema akiondoki.
Naogopa asije akaondoka sasa pale, ujue aina ya mchezo anaocheza Morris. Yaani ni mtu ambaye ana haha uwanja mzima kuitafuta matokeo, si unajua? Kwa mimi naomba kabisa kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa baraka na tuzidi kuwa naye. Tunahitaji mafanikio, lakini niwaambie wasijisaulishe. Kuna wale walambalamba ice cream tuna jambo nalo kesho kutwa.
Jumapili ndio
Mapema sana, mapema sana.
Kesho kutwa. Wasijifanye tumewasahau. Jana tunaona wamerukaruka kule. Sisi tuna kazi nao ujue.
Tarehe 7 hiyo.
Hii Simba ya Matola hii. Hii lazima imchenyete mtu.
Wenyewe wamesema watakuja kuamkia pale.
Sawa.
Wa hata walale leo kuanzia leo hadi siku ya mechi.
Wale wafanya wanachokitaka wao, sisi tutaachia na uwanja kabisa. Sisi tutakaa nje tuwaachie.
Lakini si Azam sisi tunawalamba.
Lakini sisi Azam lazima tumlambe.
Tunawalamba.
Mimi nakwambia lazima tumlambe Azam.
Kasi askrimu wala za askrimu.
Wewe za skrimu?
Kwa nini tusiwalambe?
Lazima tuwalambe. Lazima tuondoke nao.
Kuna Fei Ibenge ana hasira.
Nakwambia huyo
Sina oh, umemwona yule pale Bajaber. Fadlu Mola Jeruto itakumnunua Faisal na kupa kodi. Baada ya kuja yule Bajaber, yani Mungu tu majeruhi. Fadlu akasema sitaki Faisal. Nipeni huyu Mo Salah wa Kenya. Sema Mwenyezi Mungu tu kampa nini majeraha. Ogopa yule alivyorudi. Utakuja kuona bato kati ya Morris Abraham, Mohamed Bajaber na huyo unayemsema wewe Failasufi sijui nani.
Nani anaitwa?
Sijui Failasufi Faisal.
Nani? Ah, basi.
Sisi tunawalamba Azam.
Tunashinda.
Sisi leo tuna mechi hatujafungwa mechi ya 4.
Tunaonyesha na mfano.
Afoje wewe waambie wakalili tu Simba sijui kafungwa kimataifa. Ile kimataifa.
Sisi sawa, sisi ndo Simba. Maana Simba utaona tarehe 7. Ile inaitwa dabi ya Mzizima. Tutamuonesha sisi ni nani.
Kwa naambia tu wana Simba tarehe 7.
Sisi ni nani?
Hapo wamesema wanafurahi zaidi wanapokuja kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sawa, waambie wasikalili maisha. Sio wenyewe tumejipanga kwamba kuja kuchukua pointi 3 zingine.
Mara mwisho tulitoka draw. Basi hapa lazima tuachie point 3. Lazima. Chukua hili neno, utakuja utanifuata tena. Point 3 naondoka nazo.
So ana goli, Mpanzu ana goli, Bajaber ana goli, yani magoli mengi tarehe 7. Mimi niwaambie wana Simba kwa Mkapa twendeni tukafly tukawalambe lamba lamba.
Tukajaze uwanja, tukajaze uwanja, tukajaze uwanja.
Tunawalamba Azam tunawalamba.
Simba!